Umeongezewa na National Al Ahly humo ndani.
Baba wa mpira wa
Baba wa mpira wa Afrika, timu namba 1 barani Afrika. Upo nao kwenye kundi moja. Labda uwe Simba ndio unaweza ukafuzu.
Labda Kwa unafikiri Yanga Afrika waje wajifunze?
uwe Simba. Yanga bado hajatengeneza standard. Yaani ile standard ya kuzifunga hizi timu za ukanda wa unafu. Yaani timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5 kwenye renki ya nini? Renki ya CAF. Ukimtoa Simba tu ambaye yuko naye nchi moja hapo kwa sababu wanajuana. Lakini waliobakia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, Yanga bado hajatengeneza hiyo standard. Na msimu yote 8 hii Yanga hajawahi kuifunga timu namba 1 mpaka namba 5 barani Afrika. Sasa katika timu hiyo ya Morocco moja iliyopo mule ambao ni FAR Rabat, ambao wana uwekezaji mkubwa, wana wachezaji wakubwa, kikosi chao kina gharama kubwa na wanaujua mpira vizuri na wako vizuri kimataifa sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ile standard Yanga bado hajaitengeneza. Sasa kwa kundi aliyokuwepo anatakiwa awe na hiyo standard kwamba National akija hapa amfunge. Regardless hata kufunga ngapi huko. Umeelewa? Akija FAR Rabat hapa amfunge. Regardless ataenda kumfunga ngapi huko. Alafu akija na UJS Kabylie ambaye ni Mwalgeria, bingwa karibuni mara 4 mara 3 mfululizo sasa hivi, misimu 4 mfululizo katika ligi ya Algeria, naye akija umfunge. Yaani maana yake Yanga anatakiwa utumie vizuri uwanja wa nyumbani kwanza apate pointi 9. Alafu then ndo wadiscuss sasa jinsi gani ya kupata pointi 1 away. Sasa katika hawa nani unaweza ukamfunga away au ukapata sare away?
Kwanza hili kundi
Kwa sababu nature ya Waarabu walivyo. Mwarabu kwanza yeye mechi za nyumbani. Ndio Mwarabu alivyo ujue.
Nyumbani kwanza.
Ehe. Yaani kwanza Mwarabu yoyote akili yake yote kwanza pointi 9 nyumbani. Hapo anakuja kutafuta sare ugenini. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maana yake hapa ili kundi kila mtu anapiga plani ya kushinda nyumbani kwake kwanza. Alafu nani ataenda kumchafulia mwenzie away. Na kundi huwa mara nyingi likichafua, akitokea mmoja mkubwa akawapiga wengine hawa nje ndani nje ndani. Kwa mfano National anaweza akaja hapa kwa Yanga akapata sare. Sio, umeelewa? Na hii Yanga ya mwaka huu unaweza ukashangaa Yanga akaja akapigwa hapa hapa. Sasa ikitokea Yanga akapigwa nje ndani na National au katoa sare hapa, maana yake lazima hiyo point ukaitafute away. Umtafute mtu na wewe umpige nje ndani. Mimi nakupa mfano mmoja, mfano Simba alivyokuwa kundi moja na Raja Casablanca, alikuwa na nani